Hii stori ya Baba Levo kumtukuza Diamond Platnumz kama Mungu ni stori ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, na watu wamekuja naona wanalaani sana kitendo hicho cha Baba Levo kuendelea kumtukuza mpaka Mungu. Imefika mpaka hatua ambapo siku ya jana bana alizungumza ya kwamba hata ndugu zake wakileta za kuleta yupo tayari kuvunja nao undugu kisa Diamond tu. Lakini kwenye mitandao ya kijamii bana, kuna mmoja amechapisha nakala hii ambayo nimeamua kukusogezea kwamba official Baba Levo amewahi kusema kwamba angekuwa mwanamke angemzalia mtoto Diamond Platnumz bana, angekuwa ni mwanamke angemzalia mtoto Diamond Platnumz, lakini likapita hivi juzi ameoa, hilo lilipita. Hivi juzi ameongea kauli nyingine ambayo imeacha watu midomo wazi. Baba Levo amesema kwamba iwapo ndugu zake watataka kuharibu ukaribu wake na Diamond, basi kuanzia siku hiyo atavunja undugu na hao wajomba, baba wadogo na kadhalika bana. Unaona siku hiyo ambapo ilikuwa ni interview ambapo ilikuwa imetokea issue ya Dulla Makabila kuomba msamaha. Baada ya hapo alizungumza hayo mambo bana, iwapo ndugu zake watapishana na yeye kauli kuhusiana na Diamond, yupo tayari kuvunja nao undugu, iwe baba mdogo, mjomba na kadhalika, mashangazi, yupo tayari kuvunja undugu na kubaki na mtu mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini aliendelea kwa kusema kwamba kauli hizi mbili zinaonyesha ni jinsi gani Baba Levo anamuona Diamond kama Mungu kwenye dunia hii. Ni jinsi gani Baba Levo anamuona Diamond Platnumz kama sagodi, kama Mwenyezi Mungu kwenye dunia hii. Lakini aliendelea kwa kusema la kwamba lakini ukweli ni kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ipo siku ukaribu wake na Diamond utavunjika tu. Ipo siku ukaribu wake na Diamond utavunjika tu. Je, atajinyonga au? Kwani kabla ya kujuana na Diamond alikuwa haishi? Kabla ya kujuana na Diamond alikuwa haishi? Sometime watu kama Baba Levo ndio wanafanya bangi zizidi kupigwa marufuku. Sometime watu kama Baba Levo ndio wanafanya bangi ziendelee kupigwa marufuku bana, eh? Ah, wewe, eh? Bangi ziendelee kupigwa marufuku. Lakini anaendelea kwa kusema kwamba hivi kuna mwanamke anajisifu kabisa kwamba hivi kuwa mwanamke anajisifu kabisa kwamba Baba Levo ni mme wake. Na kuna watoto wanajisifu Baba Levo ni baba yao. Moja ya nakala ambazo zimechapishwa kabisa kwenye mitandao ya Instagram. Unaona hivi kweli mwanamke wake anajisifu kwamba nina mume ambaye ni Baba Levo. Watoto wanajisifu bana, tuna baba ambaye ni Baba Levo kweli. Moja ya machapisho ambayo yamechapishwa katika mitandao ya kijamii ilikuwa ni issue hiyo ya Baba Levo, baba fundi majumba bana. Lakini watu walikuja kuweka komenti zao. Walikuja wakasema ya kwao. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hope kuwa makini wewe, akili za Baba Levo na zako wewe. Sasa huyu hana kitu, usipoposti kabisa chenga huyu mtu. Kuwa makini bana. Akili zako na za Baba Levo naona zipo the same bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kila mmoja ana machaguo yake. Na Mwenyezi Mungu aliweka uhuru wa kuchagua nani umtukuze. Ndio maana pale aliulizwa hii shilingi ni ya nani, na akajibu hiyo shilingi ina chapa mbili, ya Kaisari mpe Kaisari na Mwenyezi Mungu ampe Mungu. Basi tuachane naye tu, yeye kaamua njia hiyo, basi hatuwezi kumlazimisha afate njia ambayo tunaamini sisi. Lakini huyu hapa alisema Baba Levo ni chenga. Ni kweli hawa ndio wanasababisha bangi zikatazwe. Lakini huyu hapa akasema kwamba Baba Levo anamuona Diamond kama Mungu mtu. Baba Levo anamuona Diamond kama Mungu mtu bana. Huyu alisema ya kwamba. Lakini huyu hapa aliendelea akaendelea kwa kusema ya kwamba huyu ndo Chawa Pro Max, Baba Levo fundi majumba, nani asiyejua? Huyu ndo Chawa Pro Max, Baba Levo fundi majumba, nani asiyejua? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Japo huyu jamaa anamuonaga kama mwehu, lakini ana akili zake timamu. Sema ni njia tu ya kutafutia pesa hiyo, lakini ukikutana naye live huyu jamaa ana akili sana. Huyu anasema ni njia ya kutafutia tu pesa, lakini ukikutana naye live huyu jamaa ana akili sana. Unaona bana? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Baba Levo bana, hii kitu tumezungumza sana ya kumwabudu mwanadamu kama Mwenyezi Mungu. Acha haya mambo tumwachie Mungu, tusihukumu, kwani Mwenyezi Mungu alisema sisi sio wa kuhukumu. Mhukumiaji ni mmoja tu ambaye ni Mwenyezi Mungu bana. Lakini huyu hapa alisema Baba Levo katoka mbali, huyu hapa alisema Baba Levo katoka mbali sana na Diamond. Kamkuta kwenye maisha magumu sana. Kamkuta kwenye maisha magumu sana. Na akamuinua, akamchukua na ugumu wake huo huo, akamuinua mpaka sasa hivi Baba Levo, Baba Levo, tunamuimba Baba Levo. Acha amsifie bana. Acha amsifie kwa sababu amemkuta kwenye maisha magumu sana. Mpaka sasa hivi tunamuimba Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo. Unaona bana? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hata kama akakutwa kwenye maisha magumu, basi asimfanye kuwa Mungu mtu. Hatumkatazi kumsifia, hatukatazi kumpa sifa zake kwa sababu ya alipomtoa. Hatukatazi kumpa sifa zake kwa sababu ya alikomtoa. Sifa zake zibaki kama sifa zake, lakini asimtukuze kama Mungu. Naona watu wana mind sana Baba Levo kumtukuza Diamond kama Mungu. Kweli wengine wanasapoti kuwa bana aendelee kumpa sifa zake nini na nini na kadhalika, lakini asimtukuze kama Mwenyezi Mungu. Moja ya komenti akisema kwamba huyo ndo Baba Levo bana. Baba Levo chawa Pro Max. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema kwamba hata kama ningekuwa ni mimi mngeongea sana, hata kama ningekuwa ni mimi mngeongea sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hongera Baba Levo bana. Hongera Baba Levo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ni wivu tu unaowasumbua nyie, ni wivu tu unaowasumbua nyie. Wivu ndio unawasumbua. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, Baba Levo umezidi, Baba Levo umezidi, acha kumtukuza mwanadamu kama Mungu. Inawezekana hata Mwenyezi Mungu hujawahi kumwomba msamaha, lakini Diamond Platnumz bana ni kila siku unamwomba msamaha. Acha kumtukuza mwanadamu kama Mungu. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, je, Baba Levo ni kweli anachokifanya kipo sawa au la? Inabidi amrudie Mwenyezi Mungu au amemtukuza au ni wivu tu wa watu? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.